Karibu katika sehemu ya nne ya hadithi yetu Penzi Katikati ya Vita. Sehemu ya tatu tumeona Moses baada ya kukutana na Eda anarudi ofisini na kuanza kumtafuta Mr. Kamba. Anajaribu kumtafuta kwa simu bila mafanikio, lakini mwisho anapokea simu inayomwambia kwamba Kamba ameuawa. Nini kinachoendelea? Tutajua, lakini twende pamoja sasa. Moses alibaki ameduaa huku simu yake ikiwa bado iko sikioni. Ilimchukua sekunde 15 ndipo alipoteremsha mkono wake ulioshika simu taratibu na kisha kushusha pumzi ndefu. Lakini ghafla tena, akiwa kama mtu aliyeshtuka toka usingizini, aliinua simu yake na kuanza kupiga namba ile ya Kamba, lakini mara hapo aliambiwa namba haipatikani. Ah, nani huyu? Kamba, ni kweli au unaota? Maneno haya yalimtoka Moses huku akifikicha macho yake kuhakikisha kama yuko sawa au yuko katika ndoto. Imeokotwa maiti ya Koplo Kamba eneo la Coco Beach leo muda wa saa 8:30 mchana. Over. Kikosi 414 kinafuatilia tukio hilo. Over and out. Ilikuwa ni taarifa iliyosikika toka kwenye redio ya mawasiliano ya jeshi la polisi iliyokuwa hapo mezani kwa Moses, na hivyo sasa kuzidi kumthibitisha kuwa taarifa alizozipata muda mfupi uliopita zilikuwa sahihi. Mungu wangu, Kamba! Alihamaki tena Moses huku akigonga ngumi mezani na kisha kubaki ameduaa tena kwa sekunde. Hakujua aanzie wapi wala afanye nini wakati huu. Alitulia kwa muda, mwisho alipata maamuzi ampigie simu Jacobo aliyeko kituo cha polisi Oysterbay, pengine atakuwa na taarifa za kina. Ndipo aliinua simu ya mezani na kuanza kubonyeza namba, lakini kabla hajamaliza mlango uligongwa na kisha ulisukumwa na Beda aliingia na kumweleza kuwa pana mgeni hapo anaitwa Mr. Nzola, alitaka kumuona na kwamba ametokea KMU. Moses alikwisha fahamu maana ya maneno hayo KMU, hivyo alimwambia Beda amruhusu aingie, na hapo aliamua kusitisha zoezi lake la kupiga simu kwa Jacob. Alikuwa ni kijana mtanashati aliyeingia na kujitambulisha kuwa anaitwa Mr. Nzola akitokea KMU. Moses alimkaribisha apate kuketi na aliingiza mkono katika mfuko wake wa suruali na kutoa kijitabu kidogo na kukifunua. Kisha alitoa tena kipande cha karatasi na kumpa Moses ambaye naye alikipokea na kuanza kukisoma. Kiliandikwa kwa herufi kadhaa zilizosomeka hivi: UPK dash mob, na hapakuwa na neno lingine lolote wala herufi nyingine yoyote.
Baada ya kusoma maneno hayo, Moses aliinua macho yake na kumtazama yule kijana. Hii ina maana gani? Mbona sielewi? Aliuliza Moses. Yule kijana bila kujibu kitu aliingiza tena mkono mfukoni na kutoa kitambulisho chake na kumpa Moses, ambaye naye alikipokea na kuanza kukitazama, kisha alitingisha kichwa kuonesha kuwa ameelewa kitu. Kisha yule kijana aliendelea. Herufi hizi nilizikuta zimeandikwa kwenye mkono wa kulia wa marehemu wakati nikimkagua pale eneo la tukio kabla hajaondolewa kupelekwa hospitali. Aha, wewe ndiye ulikuwa pamoja na Kamba nchini Sudani? Aliuliza Moses huku akimtazama vizuri yule kijana, na wakati huo akiwa bado ameshika kile kitambulisho mkononi mwake. Yes, ndio mimi, alijibu yule kijana. Okay, hili jina sasa nalikumbuka vizuri. Nafikiri Kamba alikuacha Sudani ili umalizie kazi, si ndio? Ya, ni kweli mkuu, kazi imekwisha na mimi nina siku ya tatu tu toka nifike hapa Dar, na hata taarifa za kifo cha Kamba mimi nimezipata nikiwa ofisini kwa mzee Kataba, nikiwa nimekwenda kwa ajili ya kuripoti kazini. Na hapo hapo mzee Kataba aliniagiza nikaangalie tukio hilo pamoja na askari wengine wanne, na baada ya kurudi tu kumpa taarifa hiyo, alinitaka nije nikukabidhi wewe uanze kuifanya kazi hiyo, na kwamba kesho ufike ofisini kwake saa 2:30 asubuhi. Alimaliza kutoa maelezo yake yule kijana. Moses alishusha pumzi kidogo, kisha alimrudishia kile kitambulisho na kumtazama tena, kisha akasema, nashukuru kwa kazi hiyo uliyoifanya mpaka hapo. Sasa unaweza kwenda na nitakutaarifu baadaye kitakachoendelea. Hapo hakuona tena sababu ya kumpigia Jacob simu. Alitazama saa yake ilionyesha tayari ilikuwa saa 3:48 hivi. Aliamua kurudi nyumbani kwani hakuona chochote. Alitazama saa yake ilionyesha tayari ilikuwa ni saa 9:48 za alasiri. Hivyo aliamua kurudi nyumbani kwani hakuona chochote cha kufanya kwa wakati huo. Usiku mzima Moses moyo wake ulikuwa mzito sana, kwani alikuwa akijaribu kufikiria tukio la kifo cha Kamba. Alishangaa kuona watu hawa wamewezaje kumgundua haraka kiasi hicho na hata kuweza kumuua na kufahamu kuwa ndiye aliyemwagiza Kamba afuatilie taarifa za awali za mauaji ya Dr. Salome. Alipata picha kamili ya kwamba lazima watu hawa watakuwa na uwezo wa hali ya juu wa matukio kama hayo. Kesho yake saa 2:25 asubuhi, Moses alikuwa akiegesha gari nje ya jengo la ofisi za Wizara ya Usalama wa Taifa. Aliteremka na kwa hatua za haraka alipanda ngazi hadi ghorofa ya tatu. Alifika na kugonga mlango, kisha taratibu aliusukuma na kuingia. Karibu Moses, ilikuwa ni sauti. Karibu Moses, ilikuwa ni sauti ya kike iliyomkaribisha Moses mara tu alipofungua mlango, na huyo hakuwa mwingine ila ni mwanadada Fauzia. Alikuwa akimfahamu vizuri sana Moses, kwani kabla ya kuhamishiwa katika ofisi hiyo walikuwa ofisi moja.
Mzee amekuulizia na yuko ofisini anakusubiri, alisema Fauzia baada tu ya kuwa wamesalimiana kabla hata Moses hajauliza chochote. Moses alimshukuru na kupita kuelekea ofisini kwa Mzee Kataba. Mzee Kataba ndiye alikuwa mkuu wa kitengo hiki maalum cha upelelezi kinachoitwa Kikosi Maalum cha Upelelezi au kwa kifupi KMU. Kitengo hiki kilianzishwa maalum ili kupambana na uhalifu uliokithiri uliokuwa ukihusisha magenge ya watu wenye nyadhifa serikalini, pia matajiri wakubwa. Kitengo hiki kiliundwa na watu maalum wenye sifa zinazostahili kutoka idara mbalimbali za ulinzi na usalama. Walikuwa ni watu wachache lakini wenye ujuzi wa hali ya juu sana katika kupeleleza matukio makubwa na hata kupambana na wahusika, hasa magenge ya wahalifu sugu. Mpaka sasa kitengo hiki kimeweza kupata mafanikio makubwa sana baada ya kufaulu kuvunja genge kubwa la uporaji na uuzaji wa magari ya wizi, mtandao ambao ulienea katika nchi zote za kusini mwa Afrika, lakini pia uuzaji wa mihadarati na uharamia, na hivyo kusaidia kukamatwa kwa kiongozi wa kundi moja kubwa nchini Sudani lililohusika na vifo vya wanasiasa kadhaa waliokuwa wakiuawa kwa siri. Moses alifungua mlango na kuingia ofisini kwa Mzee Kataba. Ndani humo mlikuwa na watu watatu. Mbali na Mzee Kataba, hawa wawili Moses hakuwahi kuwafahamu. Ndiyo, karibu. Ndiyo, karibu Moses, alisikika akisema Mzee Kataba, na wakati huo akipekua faili hapo mezani kwake. Alikuwa ni mzee mnene kiasi, mfupi na alionekana mkakamavu wakati wote, japo tayari alifikia umri wa utu uzima. Baada ya Moses kuwasalimia, alienda na kuketi. Mzee Kataba aliendelea kupekua lile faili na kutoa karatasi moja, kisha alilifunga na hapo aliinua uso na kumtazama Moses, kisha aliwatazama wale watu wengine wawili. Alikohoa kidogo kusafisha koo lake na akasema, karibu sana Moses. Kabla labda nianze kukutambulisha. Huyu anaitwa Mr. Mbogo, yeye ni afisa toka idara ya usalama wa taifa, alisema Mzee Kataba huku akimnyoshea mkono mtu aliyekaa upande wake wa kushoto kwake karibu na mlango. Huyu naye alikuwa ni mtu wa makamu, mnene kiasi na mrefu. Alivaa suruali nyeusi iliyomkaa vizuri. Alivaa suti nyeusi iliyomkaa vizuri, na huyu narudia, karibu sana Moses, labda nianze kukutambulisha. Huyu anaitwa Mr. Mbogo, yeye ni afisa toka idara ya usalama wa taifa, alisema Mzee Kataba huku akinyoshea mkono mtu aliyekaa upande wake wa kushoto karibu na mlango. Huyu naye alikuwa ni mtu wa makamu, mnene kiasi na mrefu. Alivaa suti nyeusi iliyomkaa vizuri. Mzee Kataba aliendelea, na huyu anaitwa Mr. Dr. Ngaza, yeye pia ni mtaalamu wa vielelezo na alama za vidole. Anatokea kitengo maalum cha kupambana na wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya katika jeshi la polisi. Aliendelea kutoa maelezo Mzee Kataba, na huku akionyesha Akimwonyesha yule mtu wa pili. Huyu yeye alionekana bado kijana mdogo wa kati ya miaka 26 na 30 hivi. Baada ya maelezo hayo, mzee Kataba alishika vizuri ile karatasi na kuitazama, kisha aliendelea. Nafikiri Bwana Moses utakuwa umekwisha pata taarifa ya kifo cha Kamba, kijana uliyemtuma kuchunguza mazingira ya kifo cha Dr. Salome wa hospitali ya DDH. Lakini inaonyesha kifo cha Kamba kimetupa picha nyingine juu ya matukio haya kiasi cha kuona kuwa hapa kuna siri kubwa na nzito iliyojificha, kinyume na tulivyodhani mwanzo. Alitulia kidogo mzee Kataba kuruhusu kumeza mate, kisha aliendelea. Kufuatia hali hii, ndio maana tumeamua kukutana hapa ili kuweka mikakati ya jinsi ya kufanya kuweza kupata ufumbuzi wa jambo hili. Kikao hiki cha sasa kinafuatia kikao tulichokaa jana ofisini kwa IGP baada ya kuwa ametuita ili kuzungumza naye kuhusu matukio haya. Na katika kutafuta ufumbuzi, IGP aliagiza wachaguliwe watu wenye ujuzi wa hali ya juu ili kufuatilia suala hili, na hii ni baada ya kuonekana kuwa matukio haya yamefanywa na watu wenye ujuzi wa hali ya juu. Hivyo kwa kuzingatia hilo, tulijadili na kufikia maamuzi ya kwamba tukupe wewe jukumu hili, ufuatilie suala hili kwa kina na uangalifu wa hali ya juu. Pia tumeamua tukuongezee nguvu ya huyu kijana aitwaye Nzola. Tumeona atakufaa sana, kwani ameweza kufanya kazi nzuri sana huko nchini Sudani, na pia tumeweza kumleta Bwana Ngaza ili aweze kuwa karibu sana katika masuala ya uchunguzi, kwani tunaamini mambo haya yanahitaji uchunguzi wa kitaalamu juu ya vitu kadha wa kadha vitakavyojitokeza. Alimaliza kutoa maelezo yake mzee Kataba huku akimtazama Mr. Mbogo. Sijui kama una lolote la kuongeza Mr. Mbogo, aliuliza mzee Kataba. Mimi sina mengi ya kusema, ila napenda tu kusisitiza kuwa Moses, kazi hii tunajua ni ngumu, kwani mtapambana na watu wenye ujuzi mkubwa. Maana kama wameweza kumuua Kamba mapema kiasi hiki, basi si watu wa kudharau. Hivyo itawalazimu kutumia ujuzi wenu wote na kuweka uangalifu mkubwa sana. Lakini pia napenda kuwahakikishia kuwa jeshi la polisi, wizara husika pamoja na serikali kwa ujumla vitahakikisha mnapata msaada wowote mtakaohitaji ili kufanikisha jambo hili. Kitendo hiki kinaongeza imani walionayo wananchi kwa vyombo vya dola hapa nchini na kuwafanya waishi kwa amani. Alimaliza kutoa maelezo yake Mr. Mbogo na kisha kumtazama Moses na Ngasa kwa zamu kabla hajarudisha macho yake tena kwa mzee Kataba, ikiwa ni ishara ya kumruhusu aendelee. Mimi nafikiri hayo yote yameeleweka. Labda Bwana Moses, kama kuna lolote la kusema Kabla hatuja kuruhusu kuendelea na shughuli zako, alisema Mr. Kataba. Naam, ndio tunaishia hapa sehemu ya nne. Nini kinaendelea katika sakata hili zima? Usikose, mambo yanakwenda ya kinoga. Sehemu ya tano usikose.